Thank you very much, asanteni sana waungwana wangu, bado mimi ndio wenu tu Shihemi Clyde. So I'm back on our channel inaitwa The Eagles TV. So keep on subscribing, share vitu zote. Round hii tuko in a political corridor. So mimi tumekuja hapa Ikolomani, Kakamega County, that is Idakho Central, ambapo tumekuwa na viongozi wamebobea, wamekuwa wengi na wametaka kuwania kiti cha uwakilishi wadi ama ukipenda MCA. So tumekuwa na Charles Imbali the late, sorry for the family. Kumekuwa na Onesmus pia aliacha hiyo kazi, ambapo bado tukakuwa na Pindo ambapo waliondokea bado. So the new regime inakuja hapa ambapo we've got aspirants wengi sana. So today we have made an opportunity ama tumepata ile nafasi ya kupatana na aspirant mmoja ambaye ako na uwezo na ako na influence in the industry. Tuseme sasa yeye ndio anataka tushikie kazi ya Idakho Central. I'm an Idakho Central resident, so lazima tu niseme mambo ni ya kwangu. So mheshimiwa, habari yako baba?
Mzuri sana.
Tukuite nani mzee?
Naitwa Davis Ashono Msamia, lakini jina ya siasa watu wananijua kama Lisilili.
ECDD Cockroach.
Yes.
Mambo ikoaje hii siku mingi tumejaonana, tujafanya kazi, sijui ukoaje?
Niko poa sana. Mimi niliamua nirudi nyuma kidogo.
Yes.
Si eti nirudi nyuma sitasimama tena, hapana. Lakini niliona niachie Arcadius nafasi tuone kama anaweza fanya kazi kwa watu wa Idakho Central.
Talking of 2022, uchaguzi ilifanyika.
Yeah.
Je, nilisikia tu, sikuwa huku mimi, nikasikia ya kuwa wewe ndio ulikuwa ukuwe MCA. Kulikuwaje baba?
Ilifika after watu wamepiga kura, tukaletewa hizo forms zenye watu hujaza hapo kura. Nikafanya tallying yangu. Nikapata mi ndio nimeshinda Idakho Central. Hapa Malinya nilipata hapa 1031 votes. Malinya Market nikapata 319 votes. So ukitotal zote pamoja unaweza pata nilipata 1351 votes. Lakini ilifika huko Makhokho nikaambiwa nimepata 0 votes. Na ukiangalia Arcadius alikuwa ananishindia 72 votes. So inamaanisha ningewekewa zile 1351 votes ningemshinda na mbali sana.
Shukran sana. Now tuliacha mambo ya kitambo, sasa we are talking of the new era. Now that tuko 2027 iko tu hapa kwa mgongo. Now, what's your plan for your people wa Idakho Central?
Plan yangu ya watu wa Idakho Central, mimi kitu na champion for is change, na inafaa watu wetu wa feel ni kama kuna uongozi, maendeleo ifike kwa ground, bursaries zifike kwa ground, education iendelee kwa watu wa Idakho Central juu education ndio ngao yenye sisi tuko nayo. The poor kama sisi tukipata education unapata tumekuwa level na hao watu wengine. Lakini sasa unapata mtu kama anakula bursary za watu, anauzia watu wengine bursary. Hiyo ndio vitu tunataka itoke huku Idakho Central kabisa.
Tuseme leo umechaguliwa kuwa MCA.
Yes.
Je, unaelewa malengo ya ama tuseme kazi ya MCA kwa ward ama kwa sub county ama kwa county wherever, kazi tu ya MCA unaielewa, na ni wapi umeona mwenzako ule alishakuwa wengine wao walikuwa na majirani wako? Je, unaona ni kazi gani inafaa ifanywe na yenye hawafanyi?
Naweza sema kwa wale wenye wamekuwa na wenye wako saa hizi hawaja focus kwa vitu zenye inafaa wafanye kama MCAs. Hao watu they believe in handouts. Hata Mheshimiwa Arcadius tumekuwa naye akasema hapana, 2027 atamwaga tu pesa na watu watampigia kura. Hatukatai anaweza mwaga pesa juu yeye ako nazo, lakini inafaa tujiulize ni nini ametufanyia. Saa hizi unapata mitoni zimechakaa, njia zimeharibika. At least Mheshimiwa Onesmus venye alikuwa tuliona amefungua njia. Hata hapa mahali tumekaa hapa kwa stadium kuna njia inateremka hivyo inatokea Shirumba. Onesmus alituletea clinic hapa, dispensary hapa Masaka. Lakini sasa tunauliza Mheshimiwa Arcadius ametuletea nini?
Kama ni clinic hakuna yenye ameanzisha, kama ni njia hakuna yenye amefungua. Kazi yake tu sijui amebelieve kwa handouts, anataka wamama waende kwake asubuhi awape pesa. Lakini sisi tunataka mtu atufanyie kazi. Hata kama hutatupea pesa, tufanyie kazi tujue kazi inafanyika.
Inafanyika.
Sisi tumekuweka huko utufanyie kazi, tunataka tuone kesho ukikuja utuambie umejenga mtoni hapa. Na tena saa hizi watu si watu wa kwenda mitoni. Hata huku kwetu ukiangalia vijana wengi hawajaoa juu bibi anaangalia mahali mtoni iko na mahali inafaa alete maji, anaona ai, hii boma siwezi kaa.
Ni mbali. Sasa hii ni digital piping.
Saa hizi ni digital, wekea watu maji, maji kwa mlango. Mtu akienda hapo kwa mlango anafungua maji, anaenda anaoga. Hata kama ni hujachotea bwanako maji usiku, akikwambia anataka maji ya kunywa after amefanya hiyo kazi, unaenda tu hapo kwa mlango unafungua maji, unachota, unamletea anakunywa.
Unamletea. Salama sana. Sasa mzee, tumeona hiyo ni a little brief ya manifesto yako, of which MCA hujua wana kazi mingi.
Yes.
Kazi ya MCA mingi ni kuimplement na kuleta ideas so that the governor or whoever is responsible ana take charge from there. So wewe ni kitu gani kando na sasa mheshimiwa mwenzako, ni kitu gani ambacho umekiona ukasema hairuhusiwi katika jamii, na we ukawa kiongozi utaimplement kitu mpya sana mpya sana katika uwanja wa sanaa? Tuseme vijana kuna wa musicians, kuna wanacheza kandanda, kuna talents tofauti tofauti. Sijui hii Ikolomani, Idakho Central utaifanyia nini as we speak?
Hiyo ni swali mzuri sana. Na saa hizi venye tunajua kitu inalipa vizuri ni talanta. Talanta inalipa, ukiangalia hata wachezaji mpira, juzi umeona CHAN, watu wakilipwa huko, vijana walitoka hapo na milioni kama 5 hivi.
Mamilioni. Yes.
Na nyumba yenye utakaa hapo miaka zako zote, unaona?
Zote eh.
So hata mimi ukiniona hivi mimi ni msanii, kwa Kiluhya mmenyi mbola nze ni mupeni.
Mwandi chuivi.
Mwandi chuvendo mupeni, niimbako kidogo kidogo, na unapata nikienda kuimba napata lishe, familia yangu inakula nini nini. So kitu inafaa tu empower my youth ni na kuempower my youth ni kuleta vitu kama talent shows huku nyumbani, hizi ma tournaments utuundie kwa ukaribu karibu, na ukishatuundia tournaments, sie tunatuundia tu tournament tunamalizia hapa, hapana.
Inaendelea.
Inafaa tulete mpaka scouts wafike huko kwa ground. Kuna vijana huko wako na talent, lakini sasa hakuna mtu anawa recognize juu talent yao inaishia tu huku. Unapata mtu ako 32 years bado anacheza local football, unaona? Na ni kijana ako na talent, ako na kila kitu. So kitu inafaa tufanye ni tulete talent shows, tournaments, watu wa showcase talents zao. After hapo tumewaletea scouts, at least mtu anaweza handpick aseme huyu ako sawa, huyu ako sawa, huyu ako sawa, na tukienda mbele.
Salama sana, hiyo iko sawa. So watu wangu wa Idakho Central, kazi kwenu. So you can either choose one, choose the right option. Hiyo ndio kitu mimi naweza advise, number one. Number two, choose the right leader, mtu mwenye he has future in you. Now that he wants to invest in the local amenities, tuseme talent yenu amesema atafanya mambo hapa, watu wa kucheza soka mtacheza, watu wa kufanya vitu zenu mtafanya under his leadership period. So mheshimiwa, je, tukitoka sasa masuala ya Idakho Central, tuseme tumetoka sasa, tumerudi sasa kwa the national level ama the county level.
Yes.
Wewe, swali ya kwanza ni rahisi sana, wewe ni one term ama two term?
Mimi kwa national level mi ni one term. Ruto inafaa aende nyumbani.
Mbona mzee?
Tunahitaji change na Kenya si nchi ya mtu. Kenya ni nchi kubwa. Tunataka mtu atatusikiza sisi kama mayouth, accommodate ideas zetu na tusongeshe mbele. Hivyo tu.
So Ruto ni kaende kaende.
Ruto ni kaende kaende.
Now tuko na the gubernatorial site.
Yeah.
Tuseme Kakamega tuko na gavana anaitwa mzee mzima Kanda Bongoman, ukipenda utamuita Baraza.
Yeah. Baraza.
Je, mambo yake iko aje?
Sijaona ubaya wa Baraza mimi. Ingawaja ukora ukora mingi, lakini Baraza amekuwa mzuri, na shida tu yenye Baraza ana face saa hizi Mahali Oparanya alikuwa ameacha hii kaunti. Unajua Oparanya alikuwa amefanya kazi mingi sana. Sasa unajua watu wanataka Barasa aendeleze, alafu wanaona kiwango yake iko chini.